Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Bai Mama. Asante sana kwa support mnayoendelea kutupa. Asante cameraman kwa sababu unanifanya nang'ala hivyo joto. Karibuni jamani. Leo nataka tuongelee mada ya vitu gani ambavyo upaswi kuvifanya unapokuwa na mpenzi wako au mchumba. Yaani sana sana mchumba, kwa sababu mchumba ni hatua ya kwenda kwenye ndoa, ni hatua ambayo sasa hii ndoa inakupeleka kwenda kuwa mama wa mtu au kwenda kuwa mama wa watoto, mke wa mtu kabisa halali kwenye hapo uchumba. Sasa kuna vitu vingi vinajitokeza sana kwenye uchumba, na nianze na wanawake. Yaani inabidi muwe makini sana kwenye wakati wa uchumba, kwa sababu mwanaume anaweza kaweka mitego mingi ya kukutega. Mfano, anaweza akatuma hata rafiki yake akampa mapesa, akamkodishia gari nini, akaja kukupima, akakutongoza. Sasa kama na utakuwa hujawa na msimamo, unajikuta unaingia. Kwa hiyo ni kipindi cha kuwa makini, hata unapo approach na mtu, jaribu kufikiria kwanza, huyu mtu ametumwa, kwa sababu mbona niko kwenye hatua nzuri ya uchumba, kwa hiyo mtu ametokea wapi? Kwa hiyo anaweza kukufanyia hivyo ili tu akuone. Sasa ukijifanya na wewe unatamaa sana, unapenda sana hela, ndio safari yako ya ndoa inakuwa imekufia pale, yani imeisha pale, haiwezi kuendelea. Kwa hiyo ni mara nyingi kwenye uchumba, hata kama ukiwa unatongozwa, jitahidi hata kukataa, jitahidi kuwa makini sana, kwa sababu huwezi jua yule mtu aliyekutongoza ametumwa au imekuwaje. Lakini kitu kingine ambacho wanaume wanaweza akakifanya kwa kukutega ni kwamba anaweza hata akakwambia kuna kazi hivi, kazi yenyewe haifai. Mfano mtu anakuambia kuna kazi iko ya kuuza baa, mradi tu utegeke. Lakini sasa inabidi uwe makini, kama kuna kazi ulikuwa unafanya za kuuza baa, za kufanya nini, jitahidi hizi kazi uziache mapema mno, kwa sababu hizi kazi hazifai kwenda kuwa mke wa mtu. Kama kuna matabia mengine mabaya mabaya, unashinda kwenye vigodoro, unashinda kwenye visingeli, kwa hiyo huko kote inabidi uage kwamba jamani, mimi bai, hizi kazi tena unaona hazikufai. Kwa hiyo kuna vitu pia vya kufanya, mfano kuchunga kauli zako kwa wakati ule, kuwa na, yani usiwe na mtu wa madharau sana, usiwe mtu ambaye unajisikia unajionaona, yani kwa wakati ule utakiwi kuwa hivyo. Lakini kitu kingine, utakiwi kuwa mtu mwenye matusi matusi, maana kuna watu wana midomo ya matusi kweli kweli. Kwa hiyo kidogo kwa wakati huo inabidi useme hata hizi tabia zangu naziacha, huku nataka niende nikiwa safi. Lakini wakati mwingine wanawake tuna kitu kusema, nitaenda tu kufanya kazi yangu, kwani ataniona? Kumbuka, utaenda kufanya kazi zako au utaenda kufanya mambo yako ya ajabu ajabu, yeye hata kama asipokuona, kuna jamii yake, kuna wazazi wake, jomba zake ndani wanakuona. Kwa hiyo ni ngumu hata ukija kumwambia, na yeye lazima atakuona, ni ngumu kukusamehe. Kwa hiyo jitahidi na hizi kauli ambazo hazifai. Jitahidi hizi kazi ambazo unaona hizi zitamuuzi mwenzangu, haya makosa haya yatamkera mwenzangu, jitahidi kujiepusha nayo. Haya, lakini hata ile kusema tunakumbushia, maana kuna watu tukienda kwenye ndoa lazima tuage kwanza vidumu vyetu, jamani ndo naenda tukumbushie. Kwa hiyo tujihadhari sana kwenye kufanya mapenzi na mtu tofauti na mchumba wako. Kwa hiyo jihadhari kwenye hilo, usiruhusu mtu mwingine tofauti na mchumba wako ulale naye au ufanye naye mapenzi. Lakini vile vile kauli kama nilivyoongea, kwa sababu kuna wakati unaweza kaletewa mtu tu makusudi ya kukwaze, akuone, akupime. Kwa hiyo jitahidi kuchunga kauli zako, usiwe mtu wa kuropoka, usiwe mtu wa matusi, uwe mtu wa kufurahi tu mwenyewe, usipende kukasirika kasirika. Wewe ujifanye tu ni kwamba ni mtu wa kawaida. Sio, naeleweka. Maana kuna wadada ambao hata wakikasirika mtu huwezi jua kama amekasirika. Kwa hiyo yani hivyo ndivyo unavyotakiwa uishi, usitaki hasira zako kila mtu awe anajua kwamba wewe upo vipi. Lakini upande pia watoto wa kiume na wenyewe huko, jitahidini sana kujiepusha, sababu saa zingine sisi watoto wa kike tuna tabia kutuma hata wadogo zetu, dada zetu, ili mradi aje jigongeshe gongeshe kwako tukupime imani. Familia zingine zimebarikiwa kuwa na wadada wazuri, wamebarikiwa kuwa na wadogo wazuri. Kwa hiyo wanatumia hiyo nafasi kukupima na kuletea kidogo chake wewe mwenyewe ukijui, kidogo chake kizuri ukikiangalia maisha raha, sasa unaanza kaingia na tamaa. Kwa hiyo jihadhari sana na watu ambao wanajikuta visichana vinaanza kujigonga gonga, jiulize mara mbili, hao wametokea wapi? Inawezekana ndio mtego wako. Lakini vile vile hata nyinyi Hata we pia, haya mambo ya uongo, kudanganya, kufanya tu vitu ambavyo unaona kwenye jamii hivi, akisikia mpenzi wangu ataumia, ni vizuri ukaviacha tu kakaangu. Mfano usaliti, bado na mchumba, unataka kuendelea kwenye ndoa, alafu huku tena karibu na ndoa yenu unalala na mwanamke mwingine. Tujiepushe sana na nyinyi kaka kufanyaga mapenzi, kusema anamwaga Farida, mimi naenda kwenye ndoa, hiyo tuiache. Tuende tu kwenye ndoa tukiwa tumekubaliana na watu wawili, sawa, makubaliano ya watu wawili hayo. Kwa hiyo sitaki tena kuanza kusema namwaga fulani namfanya hivi fulani, hapana. Lakini hata nyinyi pia kauli mnavyoongea na hawa wachumba, kwa mjihadhari sana kwenye mambo ya kauli. Usiwe na wewe mtu ambaye wanaume wengine ni wanadharau, wana majibu ya shortcut shortcut. Kwa hiyo tujitahidi kutokuwa na majibu yale ya shortcut ya shortcut sana. Na dharau sio nzuri, kwa sababu tulishawahi kushuhudia kuna watu wanakosa ndoa wengi kwenye jamii kwa sababu ya kudharau watu. Unaweza kusema huyu mzee mimi simsalimii, au ukataka hata kumpiga vibao, kumbe ndo mkwe wako. Unaenda kujitambulisha kule unakuta ni mkwe wako, ndoa unakosa. Lakini hata kuibaiba, unajua watoto kiume ile mifuko mifuko sana, shangana kaba roba, unaenda unakutana ndo na baba mkwe wako. Kwa hiyo tujihadhari na vitabia ambavyo tunaona havifai kwenye jamii, tujihadhari na maneno, tujihadhari pia kuheshimu kila mtu ambaye tunamuona. Hiyo ni kitu kizuri, kuheshima, tuheshimu kuliko kuwa tunaendekeza mambo ambayo hayana msingi. Kuna wanawake ambao tayari wanaachwa kwa sababu tu ya kusaliti, yaani unasaliti kabla ya ndoa, na wengi tushaona hata kwenye CD ya Young Billionaire ya Kanumba alicheza hiyo. Aunty Ezekiel nafikiri alichezaga ile movie kwamba ashapelekwa saruni tayari, shemeji mtu anaenda kumchukua pale, Aunty Ezekiel akalala na shemeji yake, wakajisahau kama kuna watu wanaongojewa kanisani. Kwa maana tamaa akasahau, mwisho siku akafumaniwa, kufumaniwa na ndoa ikaisha pale. Kwa tumeona vitu vingi tu. Kwa hiyo sasa ni lazima msichana usaliti tuache. Unapoamua kwenda kwenye ndoa, mengine yote yaache. Yaani usianze tena. Na mara nyingi sisi Wangoni tunaambiwa, mama zetu wanatuambiaga mkienda kwenye ndoa mpaka laini, yani laini ya simu unampa mama akatupe. Yaani unabadilishwa kila kitu, unabadilishwa mfano mavazi, kama ulikuwa unavaa sana suruali, kwa sisi watu wa huko Songea, unabadilishwa laini inatupwa. Yaani muonekano wako wote unabadilika. Kama ulikuwa unanyoa sijui viduku, inabidi ukae ndani ndani miezi miwili nywele ziote. Unaelewa, utoke mwingine. Na kwetu Songea wanasemaga ni aibu sana kama msichana ataenda kwenye ndoa afu mwanaume akija kumlalamikia kwamba bado anatembea na wanaume wake wa zamani. Kwa hiyo kwa wanaiogopa sana hii. Na ndio maana utakuta unapoenda kwenye ndoa unaambiwa mwambie mume akununulie simu nyingine utakapoenda kule. Kwa simu unakabidhi mavazi yako ya usichana na vitu vingine unamkabidhi mama. Yaani kule wewe unaenda kuanza maisha mengine. Ndio maana jitahidi kukununulia begi kubwa hivi la vitenge kwamba ushakuwa mama wewe. Sasa ndio unaenda kwa utaratibu wetu sisi, lakini sijui makabila mengine. Nimejaribu kutoa mfano kwamba hiyo inaonyesha kwamba unaenda kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo tabia zisizofaa unatakiwa uziache. Na kitu kingine ambacho tunasisitizaga sana tunavyoenda kuolewa ni kwamba tunaambiwaga usianze kufikiria fulani alikufanyiaga nini, mfikirie tu mume wako amefanya nini. Kwa hiyo tujiepushe na utamaa, tujiepushe na usaliti, tuwe tunaangalia maisha halisi, unaelewa ya kule tunakoenda, kuliko kuanza kurudi tena huku kama alikuwa anakupenda mbona hajakuoa. Kwa hiyo tu tunajichunga sana kama sisi watoto wa kike. Asanteni kwa kunisikiliza. Bye.